Huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Nipende kuwakaribisha tena katika mfululizo wa masomo yetu, na leo tutakuwa na mfululizo wa somo, maana mara ya mwisho tumejifunza kuhusu habari ya kitabu cha Ufunuo, tukazungumza kuhusu habari ya wale wenye uhai 24 au wale wazee 24. Leo tutajifunza ya kwamba tofauti na wale wenye uhai 24 na uwepo wa Mungu Baba na uwepo pia wa Roho wa Mungu, pia wako wengine ambao wako katika makao ya mbinguni ambao ni viumbe vimetajwa katika kitabu cha Ufunuo sura 4. Ni vile viumbe vinne vyenye uhai vinne ambavyo viko katika fomu nne. Wanaonekana wako katika fomu ya mwanadamu, fomu ya pili ni fomu ya simba, fomu ya tatu ni fomu ya kafu ambaye ni ndama, na fomu ya nne ni fomu ya tai. Hizi zote ni viwakilishi, maana kitabu cha Ufunuo kimezungumza kuhusu habari ya ishara. Kumbe hizi sio kwamba wako kweli katika fomu hiyo, lakini hivi ni viwakilishi. Leo hii tutakwenda kuangalia hawa wenye uhai wanne wanazungumza kuhusu habari ipi. Na twende moja kwa moja, kabla tujaanza tuweze kuomba. Yehova, ni siku nyingine tena tunapokwenda kutafakari ukuu wako. Roho wako mwaminifu na tuongoze, ongoza mtazamaji na msikilizaji aweze kuelewa ya kwamba mpango wa ukombozi unakwenda katika mpango wa utaratibu. Kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Asante sana, na tuweze kupata ushahidi katika maandiko matakatifu. Je, kuna uwepo wa malaika watakatifu katika makao ya mbinguni? Je, hao malaika watakatifu na mpango gani katika mpango wetu wa ukombozi? Tunafahamu mpango mmoja ni kuwahudumia watakatifu, kuwaokoa katika dhiki zao, kuwafariji wanapokuwa katika majanga, wamefiwa, lakini pia kuwaepusha na mishale ya mwovu Ibilisi. Na mpango mwingine ni wanashiriki pia katika hekalu la mbinguni, kama tulivyoona wale wazee 24 pia nao wanashiriki katika ile hekalu la mbinguni. Na twende moja kwa moja kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3, tunaweza kupata ushahidi wa uwepo hawa viumbe watakatifu kule mbinguni. Isaya 6 mstari wa 2 na wa 3, maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo: juu yake walisimama mathelafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita na mawili mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Tunaona viumbe wanaoitwa kwa majina ya Thelafian au mathelafi. Hawa mathelafi wana mabawa sita, anasema kwamba wana macho nyuma na mbele, lakini kuna viumbe wengine amezungumza Ezekiel, na Ezekiel tutaenda kuangalia ile Ezekiel, kitabu cha Ezekiel pia kimezungumza hawa wa malaika ambao Ezekiel 10 mstari wa kwanza imewataja pia viumbe watakatifu. Hawa ni makerubi, na Ezekiel amewataja kama ifuatavyo. Anasema kwamba ndipo nikaangalia na tazama, katika anga lililokuwa juu ya vichwa vya makerubi kulionekana juu yao kama kwamba ni yakuti samawi, kuonekana kama mfano wa kiti cha enzi. Ezekiel aliwaona ni makerubi. Makerubi wana mabawa mawili. Twende moja kwa moja sasa kitabu cha Ufunuo. Kwa kuwa tumeona katika kitabu hiki cha Isaya, kitabu cha Ezekiel ya kwamba kuna viumbe watakatifu wakiwepo mathelafi na makerubi, makerubi wakiwa na mabawa mawili. Tunafahamu ya kwamba shetani naye alikuwa ni mmoja kati ya kerubi wafunikae. Thelafi tunafahamu ya kwamba na mabawa sita tumejifunza. Sasa tuangalie wale viumbe wanne wa kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Je, katikati yao hao ni kerubi au thelafi? Majibu utapata, maana tutaenda kujifunza. Twende kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, na tuangalie kwamba mpango wa ukombozi unavyoendelea kusonga mbele. Tuelewa kwamba wako viumbe pia ambao wanashirikiana na Mungu katika huu mpango wa ukombozi. Kitabu cha Ufunuo 4 mstari wa 5 mpaka 11, nitasoma na baadaye nitakuja nieleze. Anasema kwamba na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zilikuwa mbele ya kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote ya kile kiti Kiti walikuwepo wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma, na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyekuwako na atakayekuja. Na hao wenye uhai walipompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na hao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vimekuwako, nayo vikaumbwa. Haleluya! Kwa hiyo Yohana anatupa sini nyingine, anatupa tukio jingine, ukiacha wale wazee 24 na Mungu Baba na kile kiti cha enzi, anatupa sini nyingine ya wale wenye uhai wanne, na amesema kwamba walikuwa na macho nyuma na mbele. Lakini kabla ya hapo ameeleza kwamba pia alitazama kulikuwa na taa saba, ambapo pia zilikuwa ni roho saba za Mungu. Mungu hana roho saba, roho wa Mungu ni mmoja. Saba maana yake ni ukamilifu au completeness. Kwa hiyo hiyo ni roho wa Mungu katika vipindi vyote saba, kikiwepo na kipindi chetu hiki. Intention yetu sio hizi roho za Mungu, intention yetu ni hawa wenye uhai wanne. Ni wapi? Hawa ni Seraphim, ni mathelafi ambao kazi yao wanashiriki katika mpango wa ukombozi. Hem, tuangalie hizi representative zao ni zipi, kwamba ya kwanza ilikuwa mfano wa mwanadamu. Tunafahamu kwamba mwanadamu ana intelligence, ana akili, ana utashi. Kwa hiyo hawa pia wako wana utashi kama mwanadamu, wana utashi kama mwanadamu, pia wana upendo kama mwanadamu. Lakini ile representative nyingine au kiwakilishi kingine ni kama ng'ombe. Tunafahamu ya kwamba ng'ombe au ndama ni mvumilivu. Kumbe hawa nao pia wana uvumilivu wa nguvu kama za maksai. Lakini pia tunafahamu kiwakilishi kingine anasema ni simba. Tunafahamu simba ni jasiri, lakini pia simba ni kiwakilishi cha Yesu mwenyewe. Kumbe hawa pia wana ujasiri kama wa simba. Lakini representative nyingine ni tai. Tunafahamu ya kwamba tai ana uwezo wa kuona na kuruka kwa kasi sana. Hawa pia tunafahamu ya kwamba mpango wa ukombozi, watoto waliotawanyika katika ulimwengu wote, Mungu anawahudumia kana kwamba yuko mmoja duniani, kwa sababu ya hawa wenye uhai wanne. Kwa sababu ya hao wenye uhai wanne wanaona kila kona, lakini wanayo kasi kubwa ya kuokoa watoto wa Mungu. Mpango wa ukombozi haujaachwa kwa shetani. Mpango wa ukombozi upo kwa Mungu mwenyewe. Hata kama shetani awatese watoto wake, bado Mungu anaongoza gurudumu la ukombozi. Hebu angalia jinsi Mungu alivyoweka utaratibu huu. Kwa nini huyu Mungu simche? Kwa nini huyu Mungu simpende? Kwa nini Mungu aliyetoa sheria zake katika kile kitabu cha Kutoka 20 mstari wa kwanza na kuendelea, ikiwepo na ile Sabato takatifu katika ile amri ya 4? Hem, kasome kitabu cha Kutoka 8, Kutoka 28 mpaka 11, utagundua kwamba kuna Sabato takatifu ya Mungu. Yeye ambaye alisema usizini, amesema pia tuitunze Sabato. Na kwa kuwa yeye ndo anaongoza mpango wa ukombozi, hebu angalia jinsi ambavyo ameweka mambo yake. Wako wazee 24, wako wenye uhai wanne, lakini wako viumbe wengine, makerubi, lakini pia yuko Yesu mwenyewe. Kwa nini tusiwe na furaha? Lakini kwa nini tusimpe sifa, utukufu na utukufu huyu Mungu? Kama makerubi na mathelafi wanaita na kulia mmoja baada ya mwingine, mtakatifu, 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 mimi na wewe ni nani tusimtukuze huyu Mungu wa mbinguni? Bible Truth Prophecy Ministers inakualika ya kwamba kwa kuwa mpango wa ukombozi uko chini ya Mungu, usio na wasiwasi. Cha msingi ni kukubali kuongozwa na huyu Yesu, na atakapokuja mara ya pili ana uhakika wa kukuchukua kwenda nyumbani. Mpango wa ukombozi unakamilika muda sio mrefu. Na Bible Truth Prophecy Ministers inazidi kukuombea, inazidi kukusihi ya kwamba yatoe maisha yako kwa Yesu, maana yeye ndiyo mwenye nguvu. Kama anamiliki vipande vyote vya dunia, vipindi vyote saba vya dunia, Nini usimpe sifa utukufu? Kwa nini usikabidhi maisha yako kwa Yesu? Mimi nimekabidhi maisha yangu kwa Yesu, wewe pia kabidhi maisha yako kwa Yesu. Kumbuka huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. The Bible Truth Prophecy Ministers is all about revival and reformation. Mungu akubariki sana, tutaonana tena baadaye. Asante.